Sikiliza. Kwa nini sio hekima kuwatenga watu kanisani wanapokosea? Hii sio kimungu. Hata kama watu wanasoma kwenye Biblia haya na wanafanya, lakini walioandika Biblia ni watu waliokuwa na roho wa Mungu kama sisi tulivyo na roho wa Mungu. Alafu vizazi vinatofautiana, kizazi chao maovu yao sio sawa na kizazi chetu na maovu yetu. Zamani mtu ukimtenga, zamani anajisikia vibaya, anarekebika, anarudi. Sasa mtu ukimtenga ni kama umemtuma kufanya maovu mengi. Kwa hiyo sio hekima kuwatenga watu kanisani wanapokosea. Kwa sababu gani? Mtu anapokosea ukamtenga kanisani, maana yake ni kwamba umemwambiaje? Wewe hufai kwa Mungu, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Kama sifai kwa Mungu, nafaa wapi? Kwa shetani. Maana yake kama alianguka mara moja kwenye uzinzi, mkabaini ameanguka kwenye uzinzi, mkamtenga, mkamwambia kuanzia leo kaa nyumbani miezi mitatu, miezi sita, usije kanisani. Ukirekebika, ukitubia dhambi yako njoo. Maana yake umemwambiaje? Okay, kanisani huku hufai, unafaa kwa nani? Kwa shetani. Maana yake anaenda anaichapa dhambi vilivyo. Miezi sita ikifika anarudi, anasema nimerudi. Nyewe mnaona mmemtengeneza, kumbe mmefanyaje? Mmemharibu. Mmemharibu. Tunakosea mara ngapi kwa Mungu? Lini Mungu alisema hivi, kwa kuwa umenikosea kiasi hiki, kuanzia leo sikutaki tena? Ipo siku Mungu alisema hicho kitu? Nauliza, ipo siku Mungu alisema hicho kitu? Tunakosea mara ngapi? Mara nyingi. Sio kweli kwamba toka umeokoka uje kufanya dhambi. No. No. Mimi Dennis namjua Mungu vizuri sana, vizuri. Lakini pamoja kwamba namjua Mungu, hakuna dhambi ambayo naweza nikafanya kwa bahati mbaya. Kila dhambi nitakayoifanya nimekusudia. Najua kabisa ni dhambi na nafanya, najua na nafanya. Lakini sijawahi kusikia sauti ya Mungu ikiniambia hivi, kwa kuwa unafanya dhambi kwa makusudi, unifai. Pamoja na udhaifu wangu huo ambao nimekuwa nikikosea kwenye ukuaji wangu, bado sauti ya Mungu imekuwa ni ya upole kwangu. Ikinifanyaje? Kiniita, njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu. Mara zote Biblia inasema dhambi zote Mungu anazisamehe, kasoro hii moja ya kumkashifu Roho Mtakatifu, kuzihesabu kazi za Mungu kama sio kazi za Mungu, za shetani. Unamwona mtu ananyanyua kilema, unasema yule sio Mungu, ni Freemason. Maana yake umemuinua shetani kuliko roho wa nani? Roho wa Mungu. Umeona miujiza inatendeka kwa mtumishi fulani, kwa sababu wewe tu kwako miujiza itendeki, kwa sababu wewe umeomba watu hawajapona, lakini kuna mtu ameombea watu wakapona, na unajua tabia zake kadhaa kwamba pengine sio mwema kama wewe. Kwa standardi zako na vipimo vyako umempimia pale, ukaona hafai, lakini Mungu anamtumia. Wewe unasemaje? Hafai. Kwa hiyo sio Mungu anayemtumia, ni nani? Ni shetani. Hiyo dhambi Biblia inasema haitasamehewa kwenye ufalme huu, kwenye dunia hii na kwenye dunia ijayo. Maana yake hapa duniani na wapi? Na mbinguni haisamehewi. Dhambi gani? Kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sio hekima kuwatenga watu kanisani unapokosea. Je, ni sawa tu kukosea? Hapana. Kila mmoja anakuwa kufikia ukamilifu. Kila mmoja anakuwa kufikia ukamilifu. Lakini kabla hatujafikia ukamilifu tunakosea. Sisi ni wanadamu. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Anajua ni ngumu. Na anasema kama unataka kweli kutembea na mimi, jitwike msalaba wako, unifanyeje? Unifuate. Kujitwika msalaba sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Kuna wakati unadhulumiwa haki zako. Unasema pamoja na kwamba nadhulumiwa haki zangu, lakini sitaacha kumfuata Yesu. Je, unafurahia hilo tendo? Hapana. Unafurahia kudhulumiwa? Hapana. Unaendelea kumfuata Yesu na madhaifu yako. Watu wanakutesa, lakini umwachi Mungu, unakomaa naye. Hiyo maana yake ni nini? Umejitwika msalaba wako. Mkulima anawaambia wafanyakazi wake kwenye Mathayo ngapi? 13, 29 na 30. Anawaambia hivi, wafanyakazi wanapeleka ripoti. Shambani ulipanda mbegu bora. Maana kanisani kuna washirika wazuri. Katikati ya shamba lako kuna magugu yameota. Tafsiri yake ni nini? Kwenye shamba lako kuna watu ambao bado hawajakamilika, wapo kwenye shamba la Mungu, kwenye mwili wa Kristo bado kuna watu wa Mungu ambao bado hawajafanyaje? Hawajakamilika. Watendakazi wanamwendea Mungu na kumwambia, je, tuwafukuze hawa? Bado ni walevi kanisani, bado ni wazinzi kanisani, bado ni waongo kanisani, bado hawajakamilika vizuri. Wapo waliokamilika na wengine bado. Hekima yako Mungu ni ipi? Anatoa mfano ni nani? Ni mkulima. Yesu anatoa mfano wa mkulima. Wakulima na wafanyakazi wanamwambiaje bosi wao? Tupe ruhusa tukayangoe manini? Magugu. Mkulima anasemaje? Hapana. Yaacheni magugu na ngano vikue vyote pamoja mpaka wakati wa nini? Wa mavuno. Na anasema wakati wa mavuno ukifika nitawapa maagizo watakwenda kuvuna. Wafanyaje? Wavune kwanza magugu vitita vitita, waweke pembeni, alafu ndo wakavune nini? Ngano. Maana yake ni nini? Mtu kanisani amekosea, si ndio?
Mnataka mumfukuze? Mnataka mumtenge akae mbali? Badala yake mnataka mfanyeje? Muende kumvumilia kwamba yupo kwenye hatua yake ya matengenezo. Anafanyaje? Anatengenezwa, anatengenezwa kabla hajafika kwenye kuvunwa, pengine akabadilika akawa mtu bora. Kuna watu ambao Mungu amewatumia na udhaifu wao hivyo hivyo. Nyinyi mnajua issue ya Daudi. Daudi anafanya makosa. Daudi analala na anaua mke wa mtu, anatembea naye. Alafu tutegemea Mungu aje amkemee. Mungu anamwambia Daudi, kama hujaridhika na hao ulionao, si bora ungeniambia ningekupa mwingine. Just imagine hiyo kauli. Yaani nitegemea Mungu atakuja atamkemea. Wewe umefanya hivi, naambia no, no, no. Kama hawakutosha hao ulionao, si ungeniambia basi mpaka uue. Alafu anasema Daudi ni mtu ninayependezwa naye, moyo wangu unayependezwa naye. Daudi alikuwa mkamilifu? Hapana. Kwa tumeua watu wengi, tumerudisha watu wengi duniani kwa kuwatenga kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo ameyafanya. Niamini mimi, ninaweza nikakutenga kwa sababu ya makosa madogo madogo, lakini kumbe mimi sirini yapo ambayo nayafanya makubwa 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 ambayo yakionekana dhahiri hivi nisingefaa kuliko hata washirika ambao tunawaongoza. Just imagine that. Tumekuwa tukihukumu watu kwa makosa yanayoonekana kwa macho ya kawaida, tukiamini tulionao wengine ni wasafi. Badala yake kumbe tulionao hao wengine ambao tunaona ni wasafi, kumbe ndio ambao hawafai kabisa. Lakini tumewahukumu wale ambao tumeona dhambi zao na kuona wale ambao tumeona dhambi zao kama ni wema. Kumbe wale ambao tumeona dhambi zao ni wale ambao wanajitahidi kuwa wema ila wamejikwaa kidogo, ila kuna ambao wamejitahidi kuficha madhaifu yao tujayaona. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, hekima ya kutenga watu kanisani sio hekima ya kimungu. Hata kama alizungumza mtumishi wa Mungu mmoja kwenye Biblia, inawezekana Mtume Paulo alizungumza kulingana na kacha, tamaduni zilizokuwepo, aina ya maisha waliokuwa nayo. Lakini kwenye kizazi hiki tulicho nacho, kanisani ndio sehemu pekee ambayo mtu anaweza akakemewa dhambi akaelewa. Huko mtaani hakuna mtu atakwambia kuwa ni dhambi. Atakwambia hivyo ni mtu wa kanisani. Lakini mataifa hawezi kuambia kuwa ni dhambi. Hilo neno kuwa ni dhambi amelisikia wapi? Kanisani. Kwa akikwambia mtaani ni kwa sababu aliwahi kwenda wapi? Kanisani. Njoo kanisani na udhaifu wako huo huo ulionao, lakini usibaki na udhaifu wako huo huo ulionao. Narudia, njoo kanisani kama ulivyo, lakini usibaki kama ulivyo. Unaweza ukawa na udhaifu fulani, njoo nao, njoo nao, ila usibaki nao. Njoo nao, ila usibaki nao. Kanisani sio kwa sehemu ya watakatifu peke yao, ni sehemu ya watu watakatifu na wanaotengenezwa kuwa watakatifu. Yesu aliwahi kukutwa na watu wabaya akinywa nao na kulewa nao, wakamsema, akawaambia, sijaja kwa ajili ya walio safi, nimekuja kwa ajili ya walio wachafu. Akasema mtu mzima hamhitaji daktari, ni mtu pekee ambaye ni mgonjwa ndiye anamhitaji nani? Daktari. Kwa wakati mwingine watu hao tunaowatenga kanisani kwa sababu makosa yao, tunawaharibu badala ya kufanyaje? Ya kuwatengeneza. Sema amen. Sema amen. Sema amen.